Nimwite sasa Mheshimiwa Jonas William Mbunda, mbunge wa Mbinga mjini, aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Naomba swali langu namba 230 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Mbinga Mpepai Mtua ambayo inatambulika kwa jina la Mbinga Liparamba yenye urefu wa kilomita 41.87 ipo kwenye utekelezaji kwa mwaka huu wa fedha 2023/2024 na wakandarasi wapo eneo la kazi. Serikali kupitia TARURA imetenga shilingi milioni 947.2 ambazo zitatumika kutengeneza kilomita 31 kwa kiwango cha changarawe. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mradi wa TACTIC itatekeleza ujenzi wa barabara hii kilomita 2 kwa kiwango cha tabaka la lami. Serikali itaendelea kuhudumia mtandao wa barabara katika mji wa Mbinga ikiwemo barabara hii kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Mbunda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwanza naishukuru serikali kwa kutenga milioni 947.2 kujenga kilomita 31. Lakini na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, katika majibu ya serikali ni kwamba kilomita 2 zitajengwa kiwango cha lami kupitia mradi wa TACTIC. Nitaka nifahamu sasa ni lini mradi huo utaanza kutekelezwa. Lakini swali la pili, ni lini serikali itajenga barabara ya Mbinga Kikolo Kiungu na barabara ya Mbinga Kitanda hadi Miembeni? Asante.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa tayari hatua zote za muhimu zimekamilika na kwa kadri ya upatikanaji wa fedha, nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba mradi huu utaanza sasa kutekelezwa, ujenzi wa barabara hiyo ya lami ya kilomita 2. Lakini kuhusu swali lake la pili ambayo ameuliza ujenzi wa barabara ya Mbinga mjini Kikolo Kihungu yenye urefu wa kilomita 30, nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba katika mwaka wa fedha 2024/2025 imetengwa milioni 60 kwa ajili ya kufanya marekebisho ya barabara hiyo. Lakini barabara ya Kitanda ambayo yenyewe ina kilomita 28, kwenye mwaka wa fedha 2023/2024 serikali imetenga kwenye bajeti ilitenga milioni 80, lakini katika mwaka wa fedha 2024/2025 serikali imetenga milioni 47.18 kwa ajili ya marekebisho. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge serikali imelichukua swala hili la ujenzi wa barabara hizi kwa umakini mkubwa na itaendelea kutekeleza ujenzi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako mazuri kwa waheshimiwa wabunge.